Mvulana mwenye umri wa miaka 20 mjini Mombasa anatafuta haki baada ya kudaiwa kupigwa na kujeruhiwa vibaya na maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Central. Derrick Kairo Gakuo alisema kuwa kisa hicho kilitokea mnamo Agosti 6 alipokuwa akitazama kandanda pamoja na washerekeaji wengine katika baa moja mjini Mombasa.
Polisi walinipata niko watch ball spreaded, pale kunaitwa Digital. Nilikuwa tu nimetulia hapo, wakakuja with a private car masaa saa 1:30 hapo. So walikuja cause mimi nilikuwa outside, nilikuwa nimeketi nje. So na watch ball nilikuwa nje. So nikasikia moja amenivuruta nyuma. Akakuja kama amenivuruta, ameniambia toka nje. Nikamuuliza mimi nimekosa, akaniambia zi. So hapo ndo akaanza kuniforce, kunipiga, akiniforce niingie kwa gari. Nikakataa. So from there kukakuja Land Cruiser with the Central Police. Wenyewe hawakusikiza chochote, walikuja na wakaanza kunipiga. Na wakaniuza, tulikuwa na wenzangu wengine tulishikwa na wao. Tulikuwa watu 15.
Alikamatwa pamoja na washerekeaji wengine 14 na kupelekwa seli. Alivunjika mkono wa kulia na mguu wakati wa kupigwa, lakini polisi bado walimchukua. Kairu ambaye alikuwa akifanya kazi ya kuosha magari sasa anasema hana mtu wa kumtegemea na amekuwa akilala nje kwa vile hana uwezo wa kufanya kazi.
Na mimi saa hii siwezi nikafanya kazi, siwezi nikafanya chochote. Kukula ni shida, cause vile nilikuwa najitegemea sikuwa na uwezo. Cause wamenionyesha unyonge kwa kuwa mimi sina nguvu. Naomba mtu wa serikali ingilie katikati maneno uweze kunisaidia.
Ilikuwa on Sunday saa 1 usiku na nusu. Mimi nilikuwa nimetulia hapo Splendid Digital, nilikuwa na watch ball ya Man City na Arsenal. Kidogo kidogo hiyo na watch, nikasikia kijana njoo hapa. Nikamuuliza afande, unaniambia njoo hapa nimefanya nini? Hakutaka kunisikiza. Wakaniweka kwa boot. Ndio kidogo nikamwona huyu rafiki yangu ameletwa, kuletwa akalazwa chini kwa sababu alikuwa hawezi kubali kuingia ndani ya gari bila makosa. Ndio kidogo kidogo Central ikakuja na alikuwa amekuja na mafimbo. Ndo akaanza kumpiga, akampiga, akampiga mpaka nikamwambia afande, mhurumieni, huyo ni binadamu kama nyinyi. Wakakataa kunisikiza pia mimi wakaanza kunipiga, wakaniambia kwani nyinyi, wakaanza kusema nyinyi ni wezi. Tukauliza tumeiba nini na sisi huwa ni watulivu tunapark magari hapa. Wakaanza kumpiga, wakaanza kumpiga, wakampiga, wakampiga, yani walikuwa wanampiga kila pahali. Wakampiga mpaka wakamvunja. After then kumpiga wakachukua pingu wakamvisha.
Shirika la Muslim for Human Rights Muhuri imeingilia kati swala hilo na kuahidi kumsaidia Derrick kupata haki.
Tunashutumu jambo hili na sisi kama Muhuri tutahakikisha kuwa Derrick amepata haki. Tutafata njia zote za kisheria, tutaenda hata kotini kwa niaba yake, na tutataka IPOA iingilie kati. Polisi wa Central kupiga mtu namna hii kinyama, hiyo inaitwa torture, na wangemuua. Na mara nyingi sana wanapiga watu and they make away with it kwa sababu wako na protection kutoka kwa mabosi wao. Anawajua wale polisi na wale polisi wanajulikana. Mimi mwenyewe nimeenda kwa ground pale nika interview watu, wanasema wanajulikana ni polisi wa Central, na hata parade ikiwekwa Derrick atawa identify na hao vijana pia watawa identify, na walimbook wakamwona atakufa kwa seli ndio wakamtupa nje. Kwa hivyo they are known, na hii ni OCS wa Central, lazima angalie polisi wake. OCPD wa hapa lazima angalie polisi wake. Hawa polisi wanaumiza vijana hapa Mombasa, hata pale Mama Ngina walikuwa wameanza hiyo trend, wanakupection, wanaangalia pesa zako kama wamemwibia 1400, yes, and robbery. Na sisi kama shirika tuta make sure tumeshtaki police as individual, sio police blanket.
Wakamtupa nje. Nje ya kule polisi, maana sasa hizi niko na video mpaka kwa kile sasa sehemu nimefika huko. Na mguu.
Ketini hapo.
Wakamtupa nje ndio. Nje ya polisi.